Katika uchunguzi uliofanyika, TAKUKURU ikishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ilifanikiwa kuwakamata wafanyabiashara watatu kutoka wilaya ya Serengeti wanaojihusisha na biashara ya ulanguzi wa tumbaku katika wilaya ya Urambo na Sikonge, ambapo walikiri kujihusisha na biashara hiyo ya ulanguzi. Aidha, ilifanikiwa kuwakamata wafanyakazi watano wa kampuni ya Global Leaf Tanzania Limited ya mkoani Tabora ambao wanashirikiana na walanguzi hao. Vilevile TAKUKURU kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama waliikamata gari aina ya Kenta ikiwa inasafirisha bero 68 za tumbaku kutoka wilaya ya Urambo ikielekea manispaa ya Tabora kwa ajili ya kwenda kuuza katika kampuni ya Global Leaf Tanzania Limited.
Kwa sababu kama tumewakamata hapa na wametokea Serengeti na ni WAKENYA na wameletwa na kampuni yetu ambayo tumeipa kibali ifanye kazi hapa, hatuwalaumu Global. Watumishi, ndio maana tumewakamata watumishi wako watano. Sasa muendelee kutukubalia, sheria ichukue mkondo wake. Hatutafanya mzaha na mambo haya. Serikali haitaki habari hizi. Wananchi wanatakiwa kupata faida na jasho lao ambalo wanalitumikia. Kazi ya tumbaku ni kazi kubwa sana. Tumbaku tangu unaingia siku ya kwanza shambani, miezi 9 hutakiwi kutoka shambani hata siku moja. Lakini kuna mtu amekaa huko Kenya, wapi huko Burundi, na wengine sawa kamata, wapo Warundi pia na wasikia, hawana siku nyingi sawa kamata. Wanakuja anachukua hii, mara nyingi kwenye ulanguzi hii wanachokifanya, kilo moja ya tumbaku kama hii wananunua shilingi 2000, 1500, maximum 3000. Lakini ikienda kwenye masoko ya kawaida, wastani wa bei leo hii ni dola
Dola 2.57.
dola 2.5.
Hii ni shilingi 6,700.
Ukilinganisha malinganisho ya hela ya Kitanzania ni 6000 mpaka 7000. Lakini huyu anainunua kwa shilingi 2000. Huu ni zaidi ya uhujumu uchumi. Sasa hatuwezi kubali. Sasa tupo hapa serikali, wananchi hawa tumepewa tuwalinde, tuwasimamie, tuwaongoze, kila kitu. Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kila liwezekanalo hao watu wajikwamie kutoka kwenye wimbi la umaskini. Lakini wapo watu wajanja wajanja wamekaa huko, anaenda na keshi, na ni mkulima, hatuwezi kumlaumu. Anaenda na shilingi 2000, nipe hii, anampa. Lakini nini ni tolerance ya kufikia muda wa masoko. Sasa na sisi tunasimama kuwasaidia. Niwashukuru sana. Namshukuru mkuu wa wilaya ya Urambo, mkuu wa wilaya ya Sikonge, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya mkoa, TAKUKURU na vyombo vyote ambavyo mmefanya kazi hii. Narudia kusema tunayo intelijensia kali. Unaweza ukafanya jambo lako, lakini nawahakikishieni hauwezi kufika mwisho. Tutaendelea na mambo mengine yanayoendelea, tutaripoti mengi ambayo tunapambana nayo. Na tupo kazini kuanzia sasa mpaka masoko yanaisha.
Wenzetu wa makampuni yanayonunua tumbaku waache udanganyifu. Kama wanataka tumbaku washuke chini, wazungumze na wakulima, waingie mikataba na vyama, wapate ridhaa ya wakulima wenyewe. Sababu kuna mchezo unaendelea. Utakuta kampuni X ina vyama vichache na yenyewe kumbe inataka tumbaku nyingi. Kwa hiyo wanawashawishi sasa viongozi wengine wa vyama, wakawashawishi wakulima wengine walete tumbaku kwao, alafu wao wanalipa hela ya juu kidogo. Kwa hiyo anaathiri, kama nilivyokuwa nimezungumza, vyama vingine, anamwathiri kampuni mwenzake mwingine, lakini anaathiri pia mapato ya halmashauri. Sababu utaratibu wa kitumbaku ulivyo, unapotaka kununua tumbaku kuna utaratibu na kuna mfumo. Hakuna mtu ananunua tumbaku kwa mkulima. Tumbaku inanunuliwa kwenye soko kupitia chama cha msingi. Lakini wenzetu wanaofanya ushawishi ni kwa sababu wanahitaji tumbaku kwa wingi, of which hawakufanya kazi ya kuzalisha kupitia vyama vya msingi. Sasa huu unakuwa ni mtihani mkubwa sana. Na wakulima wetu maskini ya Mungu tuwaombe na wao wasihadaike na hizi hadaa za fedha za haraka haraka, zina matatizo makubwa sana. Leo kuna namba ya wakulima kadhaa bado tunao polisi, na wengine kama mlivyoona tayari wameshaanza kufikishwa mahakamani. Na kesi kiukweli ya jambo kama hili ni hujumu uchumi ambayo haina dhamana. Sasa kwa nini ukafanya hivyo wakati zao la kwako, nguvu ya kwako, unalima mwenyewe?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.